Walillahi alhamd. Msikiti Kongo hapa mwaka wa 89 na 90 nilikuwa huja nikahutubu Ijumaa hapa, nilipokuwa ni amiri katika markazi ya Diani. Nimeshakuwa amiri wa tablighi miaka zaidi ya miwili. Kwa hiyo ikawa siku zingine nakuja nikihutubu hapa mwaka wa 89 na 90. Sasa nimerudi tena baada ya zaidi ya miaka takriban nafikiri zaidi ya miaka 30, lakini kwa kheri ile ile tena ya kuamrishana mema kukatazana mabaya. Walillahi alhamdu wal minna. Nimepewa kipindi hiki, nitajitahidi kulikunja jamvi kadiri inavyowezekana, sababu wengine tumezoea masaa mawili, masaa matatu, tumezoea wahadhiri wa vyuo kule. Kwa hivyo na pia tukipewa nafasi pengine ni baada ya dhuhuri mpaka alasiri, unazungumza tu, unatambaa tu, unatembea hapa na pale. Sasa ukipewa dakika 40 au 50 inabidi ufinye kweli kweli. Walakin naqul almaisuru la yasqutu bilma'sur. Katika kanuni za kawaidi fiqhia ni kwamba jepesi haliachwi kwa ajili ya lile ambalo ni zito. Tuko katika familia na wamepita wenzetu katika kuzungumzia hilo, wa kullun yudli bidalwihi, na kila mmoja anatia ndoo yake na kuchota kadiri ya ndoo yake ilivyo. Insha Allah, sikumpata wa kwanza, nimempata wa pili, mzungumzaji wa pili, masha Allah. Yeye ni mahiri sana katika kuzungumza na ana khibra kubwa sana, lakini kidogo kulikuwa na hapa na pale kwamba labda ilivyofahamika sivyo ilivyokuwa imeandikwa. Pamoja na hiyo ametufaidisha na mimi pia nimefaidika kwake. Walillahi alhamdu. Familia ambayo ni kwa Kiarabu ni al-usra. Al-usra kwa maelezo kama al-Qamusu al-Fiqhi cha Dr. Saadi Abu Habib na taarifati cha al-Imam al-Jurjani na vinginevyo kama hivyo, tunakuta kwamba neno familia al-usra, ahlu rajuli wa ashiratuhu, ni watu ambao kwamba wanamuhusu mwanamume na watu wake wa karibu kabisa. Li'annahu yataqawwa bihim, watu ambao kwamba yeye anapata nguvu kupitia kwao wao. Familia ni wale watu wako wa karibu kabisa ambao unawafilia, wanakufilia, ikiwa ni ndugu, baba na mama, ikiwa ni mke, mwana na mfano wake. Na hapa tunakusudia hasa mke na mume. Na ni neno ambalo kwamba linatofautiana hapa na pale, lakini sisi tunazungumza kwa vipimo vya Uislamu. Nimepewa nafasi ya kuzungumzia funguo za familia thabiti. Funguo ambayo ni mafatihu au mafatihu kama ilivyo lugha ya Qur'an. Inafahamika funguo ni kitu gani, lakini kwa faida tu wanasema wanachuoni wa kamusi za Kiarabu, walmiftahu kalmiftah kullu ma yuftahu bihi shay waljamu mafatihu wa mafatihu. Funguo ni kila kitu ambacho unafungulia kitu kingine kilichofungika, na wingi wake unakuwa ni mafatihu kama ilivyo katika Qur'ani imetajwa mara tatu, na mafatihu kama ilivyo katika hadithi za Mtume imetumika neno mafatihi, ni wingi wa neno ufunguo, nyingi zinakuwa ni funguo. Tunazungumzia funguo, tunatumia lugha hiyo ambayo kwa upande mwingine tunakusudia misingi ya kuwa na familia madhubuti ni ipi? Msingi wa kwanza kabisa, maarifatu zawaj haqqal ma'rifa qabla ad-dukhul fihi, ni kujua ndoa inavyotakikana hasa kabla ya kuingia katika ndoa. Huu ndio ufunguo wa kwanza, ndiyo msingi wa kwanza muhimu sana, kuijua ndoa kabla ya kuingia katika ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Quran, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi, jua kwanza kwamba hakuna mola isipokuwa yeye mmoja tu, kisha uombe msamaha kwa makosa yako. Na Imam al-Bukhari anasema babul qawli, babul ilmu qabla al-qawli wal amal, mlango ambao watuonyesha kwamba elimu ni kabla ya kauli na kabla ya amali, kabla ya kunena na kabla ya kutenda. Hii ni kanuni katika mambo yote, si ya kidini, hata katika mambo ya kidunia. Lakini ya kidunia sisi tuitekeleza kanuni hii, isipokuwa mambo ya kidini hatuitekelezi. Watu utakuta wanajitayarisha matayarisho makubwa sana katika masala ya ndoa, lakini nahodha ambaye manahodha ambao wanatakiwa walipeleke jahazi hili vizuri katika safari hii ya uhusiano wa mke na mume wanasahauliwa. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo wanakuwa hawana elimu juu ya jambo ambalo ni zito, kitu cha ambacho unakifanya maisha yako yote. Mtu anapooa au anapokubali kuolewa huwa amekubali kwamba maisha yake awe na yule mwenza aliyomchagua. Sasa tunaingia vipi kwa jambo ambalo hatulijui hatua zake na misingi yake na michakato yake? Wengi huingia kiupofu katika jambo la ndoa. Wengi tunaingia katika jambo la ndoa kwa kuiga, hatulijui jambo lile la ndoa likoje. Kwa hiyo kujua suala la ndoa na hatua zake na michakato yake vizuri ni funguo ya kwanza ambayo mke na mume wanatakiwa wawe nayo ili kupatikana ndoa ambayo kwamba ni madhubuti. Kinyume cha hivyo basi wanakuja kushangaa, inakuwa ni vioja na viroja. Tukiangalia katika ripoti za ndoa na talaka tunashangaa, saa zingine zinalingana, saa zingine robo tatu ya ndoa zilizofungwa kabla ya mwaka kumalizika inakuwa zimevunjika. Na hii ni zile ripoti zinazopelekwa rasmi, zisizopelekwa rasmi ndio usizungumze kabisa. Ndoa kiajabu ajabu zinatokea. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaingia katika jambo ambalo hawalijui, na wakidai kwamba wanalijua. Hata akitokea kujaribu kuwafunza, basi humuona kama anapoteza wakati. Mmoja katika jamaa zangu alikuwa mtoto wa nduguye yolewa, nikamwambia nenda kamfunze haya. Akaenda akajaribu kumfundisha. Basi yule binti alimwambiaje yule anti yake? Alimwambia, sikiza anti, mimi kila kitu najua, tofauti yake ni kwamba sijazaa tu, lakini kila kitu pengine najua kuliko wewe. Tofauti yangu mimi na wewe, ambao labda unaweza kunielezea kama kuna kitu waweza kunielezea na hamu nikisikie, ni mtu anaanzaanzaje mpaka anakuja kuzaa, labda uniambie hayo, naweza nikakusikiliza. Lakini mengine mimi naona kama unapoteza wakati tu. Pumzi zikamuisha. Mwalimu aliyetumwa ikabidi afunganye virago vyake arudi. Sasa leo tuko na watu wa sampuli hii, na ndiyo maana wakiingia katika ndoa baada ya muda unakuja kukuta balaa belwa, kwa sababu wameingia kwa mambo ambayo hawayajui. Leo watu wamefanya kwamba neti ndiyo mwalimu wa kuwafundisha ndoa.
Internet eti ndio mwalimu wa kuwafundisha ndoa. Sasa huko internet watu wako na mila tofauti tofauti, wako na mawazo tofauti tofauti, wako na mizani tofauti tofauti. Wewe ndio unakwenda kuchukua kwa nani sasa ndoa hiyo? Na kila mmoja anamwaga anayodai na kudhani ni dawa, kumbe ni sumu. Akitekeleza matokeo yake inakuwa ni natija ambayo ni mbaya kabisa. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo funguo ya kwanza ambayo ni ya ndoa madhubuti ni mke na mume wajifunze. Ndoa kufungwa kanisani, kila kanisa lina taratibu yake. Wengine mpaka mwezi mmoja na nusu mwenye kuoa na mwenye kuolewa wapokee mafunzo rasmi pale kwa muda wa mwezi na nusu, kila siku masaa mawili. Makanisa mengine mwezi, kila siku masaa mawili, na wengine wanasema masaa matatu. Kama una haraka ongeza masaa, kama una haraka ya ndoa ongeza masaa, ili tumalize zile topiki ambazo ni maisha kamili ya mke na mume. Kwa hiyo mke na mume wanahudhuria mafunzo kama yale mpaka yakamilishwe. Baada ya hapo ndio ndoa inatangazwa. Wewe na mimi ukiulizwa kadhi aliyekuozesha humjui, hata kadhi aliyofungisha ndoa pia humjui. Aitwaje yule kadhi aliyekufungisha ndoa? Hata simjui, simjui. Labda fulani ndio alikwenda mtafuta, labda kadhi mwenyewe pia humjui aliyofungisha hiyo ndoa. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo msingi wenyewe unakuwa ni mbovu. Wengine kabla ya ndoa wanatafuna mugoka mpaka apate handasi ndio aje afunge ndoa. Mwingine kabla ya ndoa afanya vioja, aenda kunywa tembo kwanza, eti ana haya, watu watakuwa wamejaa sana, nalipiga tembo kidogo. Mwingine akija hapo, umekubali Muhammad bin Ali, je, umekubali kumuoa Fatima binti Saleh? Naam, nimekubali kukuoa wewe. Anaambiwa mimi sitwi Fatima. Kadhi anakasirika, mkali kweli kweli, fanya adabu zako wewe, unanioa mimi vipi na mimi ni mume mwenzio? Haya tumeyashuhudia, vioja na viroja. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba anaingia kwenye jambo asilolijua, matokeo yake anataka kumuoa kadhi, anaingia kiupofu. Sasa utatarajia vipi hawa manahodha? Kwa sababu mume ndiyo nahodha mkuu wa jahazi lile au meli ile, na mke ndiyo msaidizi. Sasa wote lazima wajue vizuri mawimbi yaliyoko baharini na hali za baharini, wajue fika, kwa sababu wao ndio manahodha wa chombo kile. Leo wanaingia kiupofu tu, wala haula wala quwwata illa billah, matokeo yake yatokea balaa. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza, kama tunavyotayarisha mambo mengine katika ndoa, mke na mume kuwe na mafunzo maalumu ya kufundishwa kuhusu mambo ya ndoa na hatua zote ambazo wanazipitia mke na mume katika maisha ya ndoa. Wajue namna ya, ikiwa ni mume ajue watu wa mke katika ndoa yao wana nafasi gani, ajue watu wake wana nafasi ipi na nafasi ipi ambayo si ya watu wake, ni yake yeye. Mke naye ajue watu wake katika ndoa yake wana nafasi ipi, watu wa mume nayo nafasi yao ni ipi, anatakiwa aamiliane nao vipi, marafiki wana nafasi ipi katika masala ya ndoa. Ajue mke na ajue mume, yote haya na mengineyo, ajue kila mtu nafasi yake na haki yake ni ipi. Leo mume yuko ofu, yuko nyumbani, Mke yeye anasema mimi nimejiliwa na rafiki yangu ataka nimsonge. Mume ataka haki yake, mke asema kwani mimi nitaondoka, si niko hapa? Takuona usiku kama wewe utaweza kuwa mkulima wa kweli, lakini sasa haiwezekani. Unaona matokeo yake kunakuwa na msuguano, friction, kwa sababu huyu mume leo ana hamu, yuko nyumbani angalau, lakini hamna. Ambapo hapana bwana, hilo swala haliwezekani, kwa sababu atakwenda kumsonga rafiki yake. Amemfadhilisha rafiki yake kuliko mumewe. Ndio pale mume anapoona yuko katika nyumba lakini hana nafasi na mkewe, inabidi ahamie maskani akatafute watu wa kuzungumza nao, kwa sababu ya kwamba mke yuko busy na marafiki zake. Sasa mume amekaa pale hana nafasi kabisa na mkewe, na akimuita yuaja kama nyoka aliyokoswa fimbo. Sasa wasemaje? Wasemaje? Kama nyoka alokoswa fimbo, yani kichwa kiko tayari aume. Basi hata nimesahau nilokuitia, usinisumbue sumbue. Kwa hiyo funguo ya kwanza ya ndoa madhubuti ni mke afundishwe ndoa na mambo yake mwanzo mwisho. Mume afundishwe ndoa na mambo yake mwanzo mwisho. Ndoa ni vitu tofauti kabisa. Mimi kabla ya kuoa nimewezesha ndoa takriban 10. Wajua siku ya ndoa yangu ilikuwaje? Sauti ilipotea. Tena baba mkwe ndio ananiozesha, Rajab Saidi Ndaro. No, sauti haitoki. Shekhe wangu uko pale ndio amesoma khutba. Inua sauti. Rajab Saidi Ndaro. Naam. Sauti pia yapotea. Akasema, kumbe hili jambo zito namna hii. Mimi nimewezesha takriban ndoa 10, lakini bwana jambo ukiwa wewe ndo muhusika kitu tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa mambo kama hayo. Basi nikawa kila nikisema naambia inua sauti watu wasikie hapa. Jamani mimi Rajabu sauti yangu ilivyo juu leo impotea wapi? Sauti hamna. Kwa hiyo wewe kuona tu babako na mamako wanavyoishi, kaka yako na shemegi yako wanavyoishi, sijui jirani wanavyoishi, vitu tofauti kabisa na wewe unapokuja kuingia katika nini? Unapokuja kuingia ndani ya ndoa, mambo yanakuwa tofauti bwana we. Watu wamejazana mashaallah, kila mmoja anakupongeza, kila mmoja anakupongeza, hongera sana, barakallahu laka, baraka alayka, jamaa bainakuma bil khair. Watu wakishaanza kuondoka hapo nje wafikirie niingieje huko chumbani, tutaanza nje, niingieje, nikiingia inakuwaje? Utafikiria kuna nyoka huko. Unakuwa muogo, unafikiria, unaanza kujikuna na huwashwi, naingia ingiaje huko chumbani? Au ni mgoje paka alale labda ndo niingie labda. Kwa nini? Kwa sababu jambo kulifanya wewe mwenyewe ni tofauti. Inabidi upewe maelekezo, na hayo maelekezo saa zingine wapewe ukayasahau kwa ile shock. Wanawake ndio usiseme, wengine upatwa na ada hasa, na sio siku za kupatwa na ada. Lakini akishafungishwa ndoa, ewe, ambiwa tayari, Tayari ishafungwa ndoa. Ada tayari. Kifika huko, na wengine hudanganya kupata madhambi ya kudanganya, akasema uko kwenye ada na hayuko kwenye ada. Sasa usione maajabu ikiwa mimi ni mume na niliona ile hali na nimeona kwa marafiki zangu, hawa ni watu walioishi vizuri wakatulia. Ama wale wengine labda waliokuwa viruka njia hatuwahesabu hao, lakini watu walioishi kisawasawa wakajichunga, huwa ile ndoa inakuwa ni jambo zito. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwanza unatakiwa ufundishwe kwa kina na kwa taratibu, ili iwe sababu ya kuhifadhi. Tena kuwe na muda mzuri wa kutosha wa kufundishwa, uulize na maswali kwa kina, na mke naye afundishwe na mwalimu mzuri, kwa sababu mke au mume akipata mwalimu mbaya, basi itakuwa ni kama nyumba ambayo kwamba msingi wake ni mbaya. Tayari yule mwalimu anaivunja ile ndoa. Yule mwalimu anayewafundisha ndoa anaivunja ile ndoa. Anawekewa mawe mawili Mwanabinti au mwanamke, binti yule anawekewa mawe mawili, alafu anaambiwa na kungwi wake, hebu weka chungu hapo. Akiweka kinamwagika. Ameanza kuwekewa jiwe moja, chungu hakikai. Akiwekewa mawe mawili, chungu hakikai. Akiambiwa weka matatu ndo chakaa, ambua. Basi mwanamke aliyokamilika kwa uchache ni awe na wanaume watatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mume mmoja hawezi kutosheleza matolaba yote. Lazima angalau kwa uchache kabisa uwe na waume watatu. Huyu mmoja ni yule anayejulikana, wengine wajua mwenyewe. Sasa mwalimu wa namna hii huwa ameivunja ile ndoa kuanzia siku ya kwanza, ameivunja ndoa kama ile. Kwa hiyo baada ya hapo matokeo yake kule ni natija tu, lakini ile ndoa imevunjika pale pale akiwa mtu anafunzwa. Na mume naye ni vile vile akipata mafundisho mabaya kwa yule mwalimu atakayemfundisha akawasie, pia anamharibia. Anamwambia bana, ukae ukijua kwamba mke mmoja hatoshi bwana. Hakuna namna kabisa mke mmoja kutosha. Kwa hiyo wewe oa hapa, lakini baada ya miezi 6 au baada ya mwaka wewe ni uoe mke wa pili. Huyu wa kuanzia tu, lakini mke mmoja hatoshi. Hili pia si kweli. Si kweli kwamba mke mmoja hatoshi. Mbona Adam aliumbiwa na Mungu mke mmoja tu? Hakuumbiwa na Mungu wake wawili. Inategemea. Unaweza ukaoa mke, ikawa ukioa mke huyo huwezi kumuolea mke mwingine. Na ukimuolea mke mwingine, yule mwingine utamdhulumu. Kwa sababu huyo mmoja masha Allah anakutosheleza. Na pengine una kazi ya ziada wewe mpaka kufikia na yeye kwamba aridhike. Sasa wewe ukioa mke wa pili utamdhulumu. Na huyu ukimwoa mke wa pili, yule wa kwanza ima umwache au step down asamee haki zake ndio uendelee kuishi naye, kwa sababu hawekwi na mwanamke mwingine huyu alivyo. Wanawake wengine wana maumbile ya sampuli hiyo, huwezi mchanganya na mwanamke mwingine kabisa. Yeye ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipaji katika kila wizara, sio maskhara. Na wewe ukimwoa wa pili, yule wa kwanza ima step down asamehe, angalau kwa mwezi upite mara moja tu kule, nawe hana maneno. Au kama Sauda alivyosamehe kwa Mtume. Sauda alipoona ashakuwa mtu mzima na Mtume tena akasema siku yangu mpe Aisha. Basi Mtume aliposamehewa ile zamu ya kwa Sauda, akabakia na Sauda mpaka akawa atakuwa mkewe kule peponi. Sasa mke saa zingine akijiona kwamba yuko hivyo, inabidi mwenyewe asamehe ili maisha ya ndoa yaendelee. Kama alivyotaja hapo Ustadha Ghanima kwamba maisha ya mke na mume ni maisha ya kila mmoja kujitolea katika kuhakikisha mwenziwe anapata kile, hata kama yeye atapata kidogo upande wake. Na ndio ilivyo kweli wa mambo. Sasa kujua yale mambo ya ndoa na hatua zake, na kila hatua unatakiwa ufanye jambo lipi kabla ya kuingia katika ndoa yenyewe. Hili ndio jambo la kwanza kubwa sana ambayo ni funguo ya muhimu. Ya pili sasa, twende haraka haraka. Ya pili ni ikhtiyaru az-zawj as-salih au as-saliha. Jambo la pili ni kuchagua mwenza ambaye anakufaa, mwenza mwema ambaye anakufaa. Kuchagua mwenza ambaye anakufaa, kwa maana kuchagua, ikiwa wewe ni mke uchague mume anayekufaa, na ikiwa ni mume uchague mke anayekufaa kwa misingi ya kidini na kukufaa wewe pia. Lazima vitu viwili viwepo. Anaweza akawa katika dini ni mzuri, lakini kwako wewe upande mwingine katika mambo ya haki zako na majukumu yako akawa hakufai. Kuna mwanamume mwingine alisikia ustadha huko, bahari ya fani mbalimbali za kielimu, anamwaga kweli kweli vitu, anasomesha kweli kweli, akasema namtaka, namtaka kwa udi na uvumba. Akaenda akapeleka posa, akaambiwa lakini mimi na masharti yangu. Yapi? Usinibadilishie taratibu zangu nilizonazo. Mimi na darasa utoa sehemu fulani, nikaenda kusomesha sehemu fulani, nikaenda kusomesha sehemu fulani. Usinibadilishie mambo yangu, nibakie na taratibu zangu za kusomesha na kuelimisha kama nilivyokuwa kabla wewe hujafunga ndoa na mimi. Akasema ahlan wa sahlan, hakuna wasiwasi, hiyo ni kheri tu. Wewe kumbe hajaelewa. Elewa vizuri eh. Yule bibi alipoolewa, alipomaliza ile saba, akamwambia sasa naanza harakati zangu sawa. Bibi akitoka asubuhi akija ni saa 3 usiku, jioni ni saa 4 usiku ndo anarudi yule bibi. Sasa umekuwa wapi wewe mchana kutwa huu? Mimi nakuja hapa sikuoni, nikatoka nikarudi tena sikuoni. Nilikuwa na darasa sehemu fulani, nilipomaliza nikawa na darasa sehemu fulani. Siku ya leo huwa na darasa pale nasomesha, alafu naenda kule nasomesha, alafu naenda kule nasomesha. Kwa hiyo nilipomaliza, nikimaliza huwa niisha. Ndio nikitoka kule mpaka kufika hapa saa 3 za usiku. Sasa mambo haya yatakuwaje? Almuslimuna ala shuruti. Waislamu wanatakiwa tekeleze sharti zao. Si tumekubaliana na maandishi pia, au nilete ile karatasi ambayo ulisaini? Kwa sababu hakukubali yule bibi, ilibidi waandikiane na kati ya saini. Sema khairi bwana, hii ni kueneza ilmu khairi. Akaambiwa au ataka tulete karatasi. Mimi sikuelewa hivyo, lakini mimi kuelewa hivyo ulielewa vipi? Mimi nilijua kwamba wewe utatoa darasa zako, lakini nikifika mchana hapa nitakupata nyumbani. Ambua darasa yangu iko sehemu fulani, mfano iko Mtwapa. Nikitoka Mtwapa darasa nyingine iko sehemu fulani Changamwe huko. Mimi nitafika vipi hapa nje mpike mambo ya mchana? Sasa ndio itakuwaje mambo ya chakula? Tafuta mfanyikazi uweke, apike, akufulie. Mimi nitaangalia nafasi yangu siku ambazo sina taratibu zangu za nje, basi na mimi naweza nikafanya kazi za nyumbani. Yule bwana mwisho alishindwa na bibi yule, hafidhatul Quran, mufassira lil Quran, muhadditha, unaona mwana faqiha, unaona muhadhira, alimshinda yule bibi. Baadaye ikabidi ampe talaka. Alikuwa ni mwema, lakini kwake alikuwa si mzuri, alikuwa hamfai. Sheikh usinywe na mkono wa kushoto maji. Alikuwa kwake si mzuri kwa sababu yale ya mke na mume na nini alikuwa hawezi kuyafanya. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa mwema lakini kwako asiwe mwema. Usisikie tu wewe hafidh al-Qur'an, mashallah pale kuna binti amehifadhi Qur'ani pale na ni tena anahifadhisha, basi ukaenda pale kwanza elewa ustadha anahifadhisha yuko busy wewe. Ustadha yuko busy wewe. Ustadha anahifadhisha. Mimi najua, mimi niko Markazi Nuru pale kuna maustadha ambao tuko nao pale wanahifadhisha pale, na nawaona asubuhi saa 1 yuko pale mpaka saa 6, saa 8 yuko pale mpaka saa 10, saa 11. Sasa utamtarajia yeye atakuwa nyumbani mchana kweli? Utamtarajia kuangalia mambo ya lunch kweli? Wako busy kweli kweli. Wewe kabla ya kwenda kumwangalia ustadha wa kuhifadhisha Qur'an, kwanza elewa timetable yake vizuri na ukubali ayukoje kwanza, ndo awe mzuri kwako. Kinyume cha hivyo mambo yatakushinda. Kwanza elewa vizuri wewe unataka kwenda kumposa yukoje, taratibu zake. Sasa ni ustadha mathalan yeye anasomesha sehemu fulani, wewe unakwenda kule, yeye kulingana kule anakosomesha akifika nyumbani saa 3 usiku au saa 4 usiku. Pengine yeye yukaa Ukunda, lakini yasomesha mjini kule, na kule yasomesha mpaka wakati wa Isha. Ndio anatoka mjini ndio anakuja Ukunda. Sasa kutoka kule mpaka kuvuka feri mpaka kupanda gari kuja Diani Ukunda, unafikiri saa ngapi? Wewe ataweza kupika pilau kweli huyo? Na akifika nyumbani anchoka na ni saa 3, 3:30, atapika pilau huyo? Hapiki. Huyo atapika biriani huyo? Hapiki wakati huo. Itabidi usubiri siku ambayo haendi kazini ndio akupikie. Sasa wewe unatakiwa ujue kwanza taratibu zake ndio umkubali. Kinyume cha hivyo hatakuwa mwema kwako. Kwa hiyo mke kuchagua mume na mume kuchagua mke lazima amchague kwa misingi ambaye atakuwa anamfaa. Anaweza akawa mashaallah ana dini, lakini taratibu zake za shughuli zake hata kama za da'wa zikawa hazimpi nafasi. Mwingine pengine nasi, na pengine hata unasi wake anafanya kazi hospitali, pengine hospitali ni nzuri tu mashaallah ambayo inatimiza vigezo vile, lakini sasa yeye siku zingine ana shifti za usiku. Yeye ana shifti za usiku huyo. Kwa hiyo anatakiwa saa 12 kule, ifika saa 11 ndo anatoka anakwenda kule.
mpaka saa 12 asubuhi ndio anatoka. Wewe unakuja ukifika nyumbani anakuambia mimi ashakwambia kabla, mimi nishatoka leo na shift wiki moja au wiki mbili, ana shift ya usiku. Mfanyikazi pengine si wa kulala, wa kuenda. Kwa hivyo ikifika saa 12 ukiingia na kuachia mtoto. Sasa hapo wewe sasa na maziwa na chupa ya maziwa, eh? Basi, eh? Fatima, uko na baba hapa, eh? Fatima uko na baba. Ukubali. Ukubali. Kuanzia mwanzo umjue ambaye umemlenga na ujue mazingira yake atakufaa au hatokufaa. Sio unamuoa alafu unamwambia aache kazi. Wewe sasa utakuwa wataka ugomvi na ndoa kuimaliza. Kwa sababu ya kwamba wewe mtu ulimuelewa kutoka mwanzo na ukamkubali alafu unamwambia aache kazi. Unasababisha vita ambavyo vilikuwa havina msingi wa kwamba viwe hivyo. Kwanza muelewe yukoje ndio ujue anakufaa au hakufai. Na wewe mke nawe ni hivyo hivyo. Unachagua mwenza, yeye mtu anafanya kazi Uarabuni, akija hapa mwezi mmoja anakwenda miaka miwili, ankuja kukuposa. Na wewe unamkubali mume huyo wa miaka miwili aje mwezi mmoja. Alafu wewe umemkubali huyo. Akija hapa matokeo yake akimaliza mwezi mmoja huyo, miaka miwili humuoni. Lazima umuelewe kutoka mwanzo na umkubali mume wa sampuli hiyo. Wewe utabakia kuweka shati pale au fulana umeitundika pale ili upate harufu ya mumeo. Ile fulana ya mwisho aliyoivaa pengine taka miezi mitatu au miezi miwili pale, kazi yako kuchukua na kunusa tu angalau upate jasho la babake watoto ambaye ameondoka miezi miwili iliyopita au miezi mitatu. Kazi yake ni kuchukua mto wake na kunusanusa kidogo upate harufu yake. Ukubali kutoka mwanzo. Sio matokeo yake unaanza kulalama. Unaenda kwenu alalama, sasa itakuwaje miaka miwili huyu mtu? Kutoka mwanzo wewe alipokuja kuposa, halafu wewe hukulijua hilo. Kuna wanawake wallahi, mimi nimehudhuria ndoa, yule bwana harusi aliulizwa na kazi, vipi uko muda gani hapa? Sema baada ya wiki tu mimi naondoka. Yaani anamuonjesha asali wiki moja. Halafu huyo yondoka na mzinga wake wa asali. Sasa niambie mambo hayo yanakuwaje? Ni mambo magumu sana. Ni mambo mazito sana. Kule kwenye kuchagua mwenza, hili ni jambo muhimu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia suala hilo, ndiyo pale akasema Subhanahu wa Ta'ala, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidhallah. Katika sifa za kuchaguliwa mwanamke na mwanamke kuchagua mume ni awe mwema, na awe mwema kwa misingi ya Kiislamu na mwema kukufaa wewe. Qanitatun, awe ni mnyenyekevu. Mke na mume wote na kila mmoja anatakiwa awe mnyenyekevu kwa mwenziwe. Kwa maana yule mke awe kama mjakazi kwa mumewe, na mume awe kama mtumwa kwa mkewe. Lazima kuwe na ushirikiano katika suala kama hilo. Kisha hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, ahifadhi mambo ya siri ambayo Mwenyezi Mungu amehifadhi. Mambo ya siri ayahifadhi, mke ayahifadhi na mume ayahifadhi. Eti naambiwa bado dakika 10. Okay, something is better than nothing. Kila mmoja ahifadhi mambo ya siri ya mwenziwe. Leo imekuwa majumba hayana siri, kuanzia mambo ya mwanzo kabisa. Watu wakishafunga ndoa baadaye eti kuna taratibu ile ya kwenda kuchukua ushahidi kwamba binti yetu alikuwa bikira kweli. Hii taratibu imeenea muda mrefu. Na unajua kilichoiondoa sio dini. Kilichoiondoa ni kwamba mabikira wengi wa hakuna siku hizi. Unajua kuna mambo yanaondoka, usifikiri yameondolewa kwamba kuna ni dini iliyoyaondoa. Ni kwamba mabikira hakuna, watu wengi wameadhirishwa. Binti yetu bikira, binti yetu bikira. Yule bwana akiingia kutoka hapo asema sio bikira bwana, main road bwana. Wasemaje? Ndio, hapana sikubali, hebu. Anaingia kungwi pale. Akifika, maana hawana dini hao. Akifika mbwa angalia. Unaona bwana? Anaonyeshwa mwiko huo mpaka mwisho, alafu anaulizwa vipi hapo? Leo ndo mwanzo unafikiri mwiko huu unavyoingia kwenye chungu hiki. Haya, twendeni zetu jamani.
Twendeni zetu. Ndio matokeo yake ikawa watu wameacha ada hii. Lakini watu wakiwa na hakika tu wengine wanayafanya. Mpaka sasa, mpaka mwingine amenipigia simu, ustadhi, hao wasema wataka ushahidi. Waambie mimi nitalala msikitini hata kama miezi miwili. Mimi sifanyi mpango kama huu, kwa sababu ndani yake kuna fedheha. Kile kitambaa kikirudishwa kuna mengi mabaya munkari yaliyo pale. Kinaenda kinafunguliwa hapa, mume anajulikana jembe lake, urefu wake na upana wake ukoje. Unaona maana? Kisha kile kitambaa kinaweza kutumiwa katika mambo ya sihiri kwa ajili ya kuharibu upande mmoja au mwingine. Kuna mambo mengi sana mabaya ambayo yanatumika kwa kile kitambaa ambacho kinatumika kama ushahidi. Kaambia kwa hivyo usikubali bwana kabisa. Na ikiwa hakuna budi basi usitumie kitambaa hicho. Wewe nenda na chako cha mfukoni. Ukitoka hapo jifute jasho na chako uende zako, akifika chao cheupe kama kawaida. Basi akawaweza. Kwa hiyo mambo ya siri jamani, leo imekuwa majumba hayana siri. Mtu mpaka amejulikana ndipo anaenda shamba kwa wiki mara ngapi? Tena watu wa kwao tena wasivyo na haya wanamuuliza mara ngapi anakwenda shamba? Ala, vipi akilima nalima kweli au anabahatisha tu? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni jambo la ajabu kabisa. Ni jambo la ajabu. Haya ndiyo yaliyoko sasa hivi. Kumekuwa hakuna siri. Mwenyezi Mungu ameamrisha mambo yale yabakie kwamba ni mambo ya paziani. Hakuna kutolewa. Na watu wakifundishwa vizuri kutoka mwanzo, basi mambo yale yanabakia paziani na inakuwa ni sababu ya kuhifadhika. Lakini watu wakijaribu kuyatoa, matokeo yake inakuwa ni balaa na belwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie vizuri masala kama hayo. Abu Hurairah ampokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, suila nabii sallallahu alaihi wasallam ayu nisa'i khairun, qala allati tasurruhu idha nadhara ilayha wa tuti'uhu idha amara wala tukhalifuhu fima yukrahu fi nafsiha wala fi maliha. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa sahahahu al-muhaddithu Shu'aib al-Arnaut. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa wapi wanawake ambao ni bora? Akasema mwanamke bora au mke bora ni yule ambaye ukimtizama unafurahi. Kwa maana mwanamke anatakiwa ajiweke katika mandhari mazuri ambayo mumewe akimtizama anafurahi. Na mume naye vile vile ajiweke katika mandhari ambayo mkewe akimtizama anafurahi. Abdullah ibn Abbas alikuwa uvaa vizuri kabisa. Kaulizwa, ya ibna ammi Rasulillah, mbona unavaa hivyo? Asema kama ambavyo napenda mke wangu nikimtizama nifurahi, na mimi navaa vizuri kumvalia mke wangu. Ndio inavyotakikana. Uvae vizuri, ukae katika mandhari mazuri, mkeo afurahi na mke naye ana mandhari mazuri, na kila mmoja akimtizama mwenziwe afurahi. Lakini leo kumekuwa na vioja. Mume anaweza kumuona mkewe amevaa mashaallah rinda zuri, lakini anataka kuziangalia wizara ambazo hazioni kirahisi zimekaakaaje. Akaambia mamake Hadija, hebu niletee maji ya kunywa. Hadija mwenyewe yuko karibu hapo. Sasa mamake Hadija ameitishwa maji ya kunywa. Hadija, mletee babako maji ya kunywa. Mungu wangu we. Wewe dada we ndio ushakosea kabisa. Huyu bwana alikuwa anataka aone earthquake ikoje. Alikuwa anataka kuona mtingishiko wa ardhi ukoje. Kwa hiyo ilikuwa anatafuta sababu, ndio anataka kutume maji utoke hapa, anatizama mtingishiko wa ardhi, earthquake ikoje, imekaakaaje, ajienjoy mwenyewe kule nje. Anaambiwa yaghudhu absarahum, kila akifanya hivi ambaye angalie chini, kila akifanya hivi mwanamke angalie chini. Sasa hapo anataka mwenyewe ajivinjari, sio? Sasa wewe umeambiwa nawe unamuita Hadija, Hadija mletee babako maji, ndio ushaharibu kila kitu. Kwani alikuwa hajui kwamba Hadija yuko hapo nyumbani? Lakini sasa matokeo yake unaharibu. Ambapo bado dakika 3. Nasallallahu la afia. Na mume nawe unatakiwa jiweke katika hali ambayo mke akikutizama anafurahi. Na akikutizama, kila mmoja akimtizama mwenziwe asiona kioja. Wallahi ni kioja. Kuna mwingine alimtizama mkewe ikawa vita. Haya, kuna nini mbona nitizama sana? Kwani nimemea pembe? Kumebadilika nini?
Haya, niambie wewe, wanitizama kuna nini? Kunipiga dege? Yaani kutizama wewe unaona vibaya kutizamwa na mumeo? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa akatizame wapi jamani? Akatizame wapi? Na hapo ndio halali yake. Haifai kuwa hivi. Mtu anatakiwa haya yote, kwa sababu watu wanaingia bila kuyajua haya mambo. Ndio hutokea balaa zote kwa sababu hiyo ambayo kwamba inatokea. Tamalizia hii hadithi. Naambiwa bado dakika moja, sijui. Wewe bwana, simeambiwa paka na nusu bwana. Sasa hiyo nusu kumbe hata haifiki. Mimi nilikuwa napiga hesabu na nusu niseme bado dakika 7. Sasa naambia bado dakika moja mbili. Haya, nitakubali sije nikapokonywa kipaza sauti bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi leo kutoka kwa Abi Hatim al-Muzani radiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha atakum man tardhuna dinahu wa khuluquhu fankihuhu wa fil lafdhi fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitna fil ardi wa fasadun kabir. Qalu ya Rasulullah wa in kana fihi qala idha ja'akum man tardhuna dinahu wa khuluquhu fankihuhu. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi wal Bayhaqi bi ikhtilafi yasir wa hasanahu al-Muhaddith wal Albani fi sahih at-Tirmidhi wa fi Irwa'i al-Ghalil. Hadithi hii Mtume anasema akiwajilia mtu ambaye mnamridhia dini yake, mume aliyekuja kuposa, kwanza anaangaliwa dini yake, kisha wa khuluquhu anaangaliwa tabia yake. Vitu viwili ndio vinavyoangaliwa katika Uislamu. Hii ndio mizani ya kawaida ya kwanza muhimu katika Uislamu. Ambaye mwamridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Ikiwa hamkufanya hivyo, itatokea fitina na ufisadi katika ardhi. Wale maswahaba wakamuuliza Mtume, hata kama atakuwa upande mwingine na mapungufu? Akarudia tena Mtume maneno hayo. Waswahili washasema kabla, mkataa pema wabaya pamuita. Sasa wewe unaanza kuweka masharti, lakini masharti unayoweka, huyu mtu amekuja kwako. Kuna wengine hawaji kwako bwana, wanakuja kwa binti yako. Unaona, wanamalizana huko, wanamaliza kila kitu huko. Ukija ukishtuka wewe, la haula wala quwwata illa billah, mchuzi umeingia komba mwiko kabisa. Ukiuliza mambo haya mvipi, bibi anakwambia hata mimi sijui. Unaona, maana ukimuuliza shauri mwingine akwambia hayo mambo tangu zamani, wewe wafichwa tu. Sasa yule mtu alokuja kuposa rasmi ni mtu ambaye anatakiwa aheshimiwe sana, na ikiwa ana dini na tabia basi akubaliwe. Ina maana anatakiwa achunguzwe, kuwe na muda wa kuchunguzwa, kama sio mtu wa eneo lile, aangaliwe dini yake ikoje. Je, ana dini? Asije akawa ni mtu ambaye kwamba hana dini, matokeo yake ikawa ni uharibifu. Na tabia zake zikoje? Asije akawa ni kinuka mto. Mtu ameoa zaidi ya ndoa kadha wa kadha, anataja moja tu, kumbe ameoa zaidi ya wake 10. Kazi yake ni kuoa na kuacha tu. Yeye ana contract, anakwenda miaka 2, yule mke huku nyuma anampa talaka, anamtumia talaka yake. Akija miezi 2 au mwezi mmoja ambayo yuko hapa anaposa. Anaposa, anaozeshwa mke, anaoa. Na yuko tayari mashaallah, mahari kila kitu. Anakaa hapo mwezi mmoja naye au miezi 2, akienda zake huko khalas, anaanza kuuliza mashushushu wake, vipi kukoje huko? Kiambia huyu bibi hatulii bwana, twamuona yatoka toka tena, yatuma talaka. Akimaliza ile miaka yake 2 au miaka 3 kule Uarabuni au wapi, akirudi anaposa kwingine. Kuna wengine wako hivyo. Lakini kwa sababu kila kitu kiko kamili, maana yuko tayari hata kuisimamia harusi, ndio matokeo yake yanakubaliwa. Kwa hiyo lazima tuangalie tabia yake na dini yake. Kuna wengine wanajifaharisha kwa kuoa ndoa nyingi. Kuna mwingine ameoa zaidi ya ndoa 1200. Yuko hai mpaka ameposa mabinti zake, kwa sababu eti sharifu na sharifu harudishwi. Yeye ana kanuni yake, alikuwa akisema mimi siwezi kulala bila mke, kwa hivyo akija hapa lazima mumuozeshe. Akikasirika sharifu hapa, mtalaaniwa nyote nyinyi hapa. Kwa hiyo akija hapa hawezi kulala bila mke, lazima mumuozeshe apate mke, na akiondoka yashakwisha. Ukiuliza ambiwa ilikwisha ile, hakuna, sina tena mambo ya ndoa na hapo. Kesho akienda kwingine enda kuoa.
Watu wengine wamfikisha wake 500, wengine wamfikisha wake 400. Hii hakuna katika Uislamu. Kwa hivyo tunatakiwa tuchaguane wenza wanaofaa. Wewe wa dini ukichagua asiyekuwa na dini pia atakusumbua. Kuna mwanamke mmoja mashaallah na dini yake, lakini kaolewa na mtu khamsa salawati mashaallah, lakini kumbe mwanamume yule dini yake na matatizo. Matokeo yake ilikuwaje? Anamwambia sasa baby, itabidi uvae miniskirt, sisi twaenda kwenye party. Tamam. Sisi twaenda kwenye party sasa, na kule watu wamevaa full suit na mambo ya matai na nini, huwezi kuenda hivi uonekane onekane, itabidi uvae skati tu hapa kidogo. Unasemaje? Kwa siku moja tutatubu baadaye, si mlango wa toba upo. Yule bibi akamwambia, hata mimi ulinipata hivi niko hivi hivi. Akamwambia nini? Mimi nakwambia kama mume wangu. Anambia hakuna la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Mungu. Siwezi kukubali swala kama hili. Walivutana, akamwambia sasa mimi nitaenda tafuta mwanamke alafu mpretend kwamba ndiye mke wangu, kitakachotokea baada ya hapo shauri yako. Akamwambia mimi hilo sio langu, itakuwa ni lako wewe. Kila mmoja ataulizwa kuhusu lake siku ya Kiyama. Lakini baadaye walikuja kuachana kwa sababu mvutano uliendelea. Kwa hivyo kuchaguana, hii ni funguo ya pili muhimu ambayo iko hapo, na yaliyobakia ndio yale aliyotaja Ustadha Ghanima, mawadda, mapenzi na rahma na kuhurumiana. Hivyo ndio vitu ambavyo ni misingi au ni funguo za ndoa iliyo bora. Kikikosekana kimoja itakuwa ni kuvutana na matokeo yake ni talaka. Muda niliopewa nimetoa kile nilichoweza kutoa. Walmaisuru la yaskutu bilmasur wa naktafi bihadha wa hadha, wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.